Hujambo mtazamaji, ni Jumapili njema ambayo Mungu ametubariki siku ya leo. Karibu hapa ni BM Daily Politics ili niendelee kukuelimisha na kufahamisha yale ambayo yanaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Leo ikiwa ni siku ya Jumapili, mtazamaji wangu, kama kawaida ya William Samoei Ruto atakuwa anahudhuria ibada sehemu ambayo yeye angependelea. Na siku ya leo William Samoei Ruto ameamua kwenda kuhudhuria ibada kule Kericho County ambako ndio manyumbani kwao kule Bonde la Ufa. Imekuwa ni muda mrefu bila William Samoei Ruto kuzuru ama kufanya ibada kule maeneo ya nyumbani, lakini baada ya kuona kwamba mara mingi mahali ambapo amekuwa akienda amekuwa akipokelewa vibaya, raundi hii ameonelea ni vyema at least akapokelewe vizuri kule nyumbani kwao. Imekuwa ni wiki ambayo imekuwa na mambo mengi, haswa vita kati ya makanisa na serikali ya Kenya Kwanza. Kanisa limekuja kuanza kukashfu na kukosoa hii serikali ya William Samoei Ruto, na kwa hivyo wanamwambia William Samoei Ruto pamoja na serikali yake waweze kuwajibika, wawafanyie wananchi kazi vile ambavyo inastahili. Na haijakuwa ni rahisi, mtazamaji wangu, serikali ya William Samoei Ruto kukubaliana na kile ambacho wanaambiwa na makanisa kuhusiana na huu uongozi wa serikali ya William Samoei Ruto. Na ni katika hii wiki tu, mtazamaji wangu, William Samoei Ruto amelazimika kusimamisha baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yanapingwa na Wakenya. Kwa mfano, kuuzwa kwa kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport, na pia vile ambavyo yule Muhindi alikuwa anataka kushukua hii mambo ya Kentraco na mambo ya stima, kwa hivyo amekuja kusimamishwa na William Samoei Ruto. Na hiyo ni kumaanisha kwamba zile shughuli zote ambazo zilikuwa zinataka kufanywa na yule Muhindi hapa nchini Kenya zimeweza kusitishwa ghafla. Kando na hayo, mtazamaji wangu, kuna mambo mengi ambayo yaliangaziwa na Wakenya kwa ujumla na pia viongozi wa dini haswa wa Kristo, tukianza na kanisa la Katoliki ambalo ndo lilianza la kwanza kabisa kuanza kukosoa hii serikali ya William Samoei Ruto. Na mtazamaji, sasa hivi bado wananchi wanaendelea kupinga haya mambo ya SHA na SHIF. Ndio jambo lingine ambalo wananchi wanamuomba William Samoei Ruto aweze kulitupilia mbali, kwa sababu ni jambo ambalo halijakuja kufanya kazi kama vile ambavyo serikali ilikuwa inatarajia kwamba huenda likakuja kuwa la manufaa hapa nchini Kenya. Na kwa hivyo mtazamaji wangu, kabla sijaendelea, nataka nikupe fursa nikuwekee huu ujumbe kutoka kwa wahubiri ambao wanamwambia William Samoei Ruto anastahili kulainisha mambo katika uongozi wake na hakikisha kwamba anawafanyia wananchi kazi vile ambavyo alikuwa amewapromise pale mwaka wa 2022 kabla hajaingia uongozini. Mtazamaji, kabla sijaendelea, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Hebu sikiza ujumbe mtazamaji, halafu tutaendelea.
And gentlemen, my name is Archbishop Walter Gore. We the Siaya Interfaith leaders do hereby condemn the rampant insecurity situation in Siaya County and the country of Kenya at large. We condemn the laxity of security and law enforcement agencies for not investigating and stopping forced abductions and dumping of unknown persons' bodies in River Yala and Nyamninia area, among others in Kenya. The current government promised Kenyans that no forced disappearances and extrajudicial killings would ever occur under their watch, yet it is still going on. We demand immediate intervention by the government to protect its citizens from insecurity and torture, which is common in our country. We have got a case in reference of an assistant chief which was murdered in Member sub-location in Rarieda sub-county. That is the late Moses Mbeda, which took place on the 19th of October this year. There was also another woman who was killed in Central Uyoma location, Rachar sub-location, and the lady's name is Selina Sombe. Up to now, no arrests has been made.
There was also a slain teacher, Mr. Kiprotich, whose abduction subsequently saw his dead body retrieved from River Yala and buried in Kuresoi.
Kwa majina naitwa Suleiman Ogola Mudhwe. Tumewaita hapa ili kukemea vikali kutekwa nyara na mauaji ya kikatili ambayo yameongezeka hapa nchini kwetu miezi 3 sasa iliyopita. Hii ni nchi nzima ikiwa ni pamoja na Siaya County. Tumehuzunishwa na tunaomboleza pamoja na familia husika kuhusu mauaji ambayo yalifanyika hapa Siaya. Jana tu tumepata habari za kuhuzunisha na kusikitisha sana kuhusu mauaji ya aliyekuwa afisa mkuu wa kampuni ya Wells Fargo ambaye ni marehemu Willis Ayieko. Tunawapa familia pole sana. Tunakemea vikali na pia kulaani vitendo vya kidhulma za haki za kibinadamu ambazo zinaendelea hapa Siaya na nchi nzima kwa ujumla. Mambo haya yote yametendeka, mauaji yamefanyika, lakini hakuna hata hatua moja ambayo imechukuliwa. Pia katika nchi yetu na Siaya kwa ujumla, imekuwa ni vigumu kuwatofautisha magaidi na polisi. Kuna mwili mmoja ambao ulitokea katika River Yala, ulipatikana na yule maiti alikuwa amefungwa pingu. Sasa swali husika ni kwamba, je, pingu ziliweza kupatikana wapi huyu akafungwa kama sio mtu ambaye anahusika na ima polisi na vyombo vya usalama? Tunahimiza.
Mtazamaji, sasa hivi William Samoei Ruto ako na kipindi kigumu kufanya maamuzi kuhusiana na yale mambo ambayo yanapingwa na kanisa, mambo ambayo yanapingwa na Wakenya kwa ujumla, haswa mambo ya utekaji nyara. Mtazamaji wangu, ni jambo ambalo limekuja kuwa linashuhudiwa kila wakati hapa nchini Kenya, na vitisho kwa watu ambao wamekuwa wakijaribu kukosoa hii serikali ya Kenya Kwanza. Kuna wahubiri ambao wamekuwa wakipata vitisho kutoka kwa maofisa wa DCI kuhusiana na vile ambavyo wanaizungumzia ama wanakashfu serikali ya William Samoei Ruto, na ni baadhi ya mambo ambayo William Samoei Ruto anastahili kuyashughulikia ili kuhakikisha kwamba ameweza kuyakomesha. Pia mtazamaji wangu, mambo ya mauaji ya watu hapa nchini Kenya haswa wanawake ni jambo ambalo chini ya miezi 3 limekuja kuwa ni kitu cha kawaida na kimeanza kuzua maswali mengi miongoni mwa wananchi. Lakini kama vile ambavyo nimekuelezea mtazamaji wangu, siku ya leo ni Jumapili na William Samoei Ruto yuko kule nyumbani kwao Bonde la Ufa, ambapo tunatarajia huenda akatuambia mambo mazuri siku ya leo, huenda akasimamisha hii mambo ya SHA na SHIF kama vile ambavyo aliweza kusimamisha ile mambo ya Adani. Lakini huo ni uamuzi wake kama rais, na Wakenya wengi wanamuomba na wanamsisitiza ya kwamba aweze kutupilia mbali haya mambo ya SHA na SHIF kwa sababu hayafanyi kazi kama vile ambavyo ilikuwa inatarajiwa na wananchi. Mtazamaji, usiende mbali, nitakuwa narudi punde na mengi ya kukufahamisha, ambapo nakuletea habari za Rigathi Gachagua siku ya leo akiwa kule Murang'a, ambako pia viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza walikuwa kule jana, lakini hawakuweza kupokelewa vizuri kwa sababu ile ni ngome ya kisiasa yake Rigathi Gachagua. Mtazamaji, kabla sijatamatisha na kuomba usubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.